Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Katika ile Injili ya Mathayo sura ya 12 mstari wa 40, zamani zile Wayahudi na wakuu wa makuhani walimwambia Yesu, kama wewe umetoka kwa Mungu, tupe ishara ili tukuamini. Unafanya ishara gani? Walikuwa wanakumbuka jinsi ambavyo Musa alivyosimama mbele ya Farao akafanya maajabu, miujiza ile, miujiza kadha wa kadha mbele ya macho ya Farao, iliyomshawishi Farao ya kwamba huyu Musa ni mtumishi wa Mungu na kwamba sasa natakiwa niwaache hawa watu waende zao wamtumikie Bwana. Hawa pia wanauliza, wanadai, wanasema kama kweli wewe ni Kristo, kama kweli wewe ni Masihi, kama kweli wewe ni Mwokozi, kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, tupe ishara itakayothibitisha ya kwamba wewe ndiye. Biblia inasema Yesu akawaambia katika Mathayo 12 ule mstari wa 40, anasema siwapi ishara nyingine, lakini kama vile Yona alivyokuwa ndani ya tumbo la samaki, ndani ya yule samaki mkubwa kwa siku tatu, ndivyo itakavyokuwa na mwana wa Adamu siku tatu atakuwa kwenye moyo wa nchi. Maana yake nini? Atakaa kaburini kwa siku tatu. Yako mengi ya kuzungumza juu ya hizo siku tatu, hesabu zake vile zilivyokaa. Nisingependa nizungumze hizo leo, lakini Bwana atujalie siku moja tutaziangalia. Lakini nataka niseme hivi, Kristo Yesu alisulubiwa siku ya Ijumaa. Ijumaa usiku alipelekwa kaburini, alilala kaburini. Jumamosi nzima asubuhi mpaka jioni alishinda kaburini, usiku alilala kaburini. Jumapili alfajiri Bwana wetu Yesu Kristo alitoka kaburini kwa ushindi mkubwa. Sema amen. Kitabu kile cha Warumi ile sura ya kwanza, kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 4 unatutia moyo juu ya kufufuka kwa Yesu. Unasema ufufuko wa Yesu kutoka kwa wafu ulimdhihirisha Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Naomba nisome maneno haya. Warumi 1 mstari wa 4 anasema na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu Yesu Kristo Bwana wetu. Nataka niseme maneno haya. Huyu Yesu Mungu alimdhihirisha kwa uweza, alidhihirishwa kwa uweza kuwa ni mwana wa Mungu. Maisha aliyoishi, matendo yake ya kimiujiza, utendaji wake wa kimiujiza unadhihirisha hakika ya kwamba Yesu hakuwa wa kawaida. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Lakini sio tu hilo, ule ufufuko wa Yesu, kufufuka kwa Yesu katika wafu kunadhihirisha kabisa kwamba hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mwana wa Mungu. Na maandiko yanasema wazi kwamba kupitia ufufuko wa Yesu, kwa ufufuko huo wa Yesu Kristo, tunaona kabisa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Nini kinadhihirisha ufufuko wake? Jamani, haleluya. Injili ya Yohana sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu na ule mstari wa 14 unadhihirisha jinsi Yesu alivyo, kwamba Yesu hakuwa mwanadamu wa kawaida, ni neno la Mungu. Na kwa hilo neno la Mungu ndilo lilifanya kila kitu unachokiona leo, na kwamba hilo neno la Mungu lilifanyika mwili, alifanyika mwanadamu akakaa kwetu, tukaona mfano wake kama mwana, mfano pekee wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Huyu Yesu si wa kawaida wapendwa, si wa kawaida. Ndio maana andiko linasema yeye ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Yesu alikuja duniani atukomboe katika uasi wote. Yesu alikuja duniani atusaidie. Nachotaka niseme ni hiki: kwa mwanadamu yeyote leo duniani, ili uweze kuwa salama katika dunia hii, ili uweze kushinda yote ya dunia hii, huwezi kwa nguvu zako mwenyewe. Unahitaji Yesu akushike mkono. Unahitaji Yesu abadilishe maisha yako. Unahitaji Yesu atangulie mbele yako. Akishika mkono wako utapita salama.
Akishika mkono wako utavuka salama. Akishika maisha yako, ushindi wa kweli ambao neno la Mungu linausema utadhihirishwa katikati yako. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Sasa kupitia Yesu Kristo Mungu ametuinua. Kupitia Yesu Kristo Mungu ametuinua. Yaani kupitia Yesu leo mwanadamu anapokea ushindi. Kupitia Yesu leo mwanadamu anazo nguvu za kiungu katika maisha yake. Niseme mambo machache katika eneo hili. Yesu Kristo alikuja kwanza ili atupe maisha mapya. Yesu alikuja duniani ili atupe maisha mapya. Maisha mapya leo tunaweza tukayapata tunapoishi na kutembea pamoja na Kristo. Kitabu kile cha Timotheo wa pili, ile sura ya kwanza ule mstari wa 9. Timotheo wa pili ile sura ya kwanza na ule mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: ambaye alijitoa, ambaye alituokoa akatuita kwa wito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele. Kwa hiyo wokovu wetu leo unapatikana katika Kristo Yesu. Leo tunaweza kutembea na kuishi katika maisha mapya kwa sababu ya Kristo Yesu aliyetubadilisha. Lakini jambo la pili, ili atuwezeshe kuzaliwa upya. Maisha ya mwanadamu leo anaweza akabadilishwa kutoka katika hali ya dhambi na kuwa katika hali ya kumcha Mungu kwa sababu tu Yesu Kristo ameingia katika maisha ya mtu huyo. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro na ile sura ya kwanza mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Kwamba ujio wa Yesu Kristo ni ili atuwezeshe sisi tuzaliwe mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ya nini? Maana yake nini? Kufanywa upya, kubadilishwa. Zamani tulikuwa wazinzi, tabia za ukorofi zilikuwa za kwetu, maisha ya ajabu ajabu yalikuwa katikati yetu, lakini Yesu anapoingia katika maisha ya mtu, anapobadilisha maisha ya mtu, maisha ya mtu yule yanabadilika. Ninamuona Nikodemo anamuuliza Yesu, anasema nataka kufika mbinguni, nataka nimtumikie Mungu vizuri. Yesu anamwambia lazima uzaliwe mara ya pili. Nikodemo anauliza, anawezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Yesu anamwambia kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Kufufuka kwa Yesu Kristo kunamwezesha mwanadamu leo kuzaliwa mara ya pili. Maana yake nini? Leo ukimwamini Yesu unabadilika. Tabia za kale zinaondoka, maisha mapya yanajengwa ndani yako, tabia ya kimungu inaanza kuonekana ndani yako, si kwa sababu ya uweza wako mwenyewe, lakini Yesu aliyefufuka, Yesu aliyekufa msalabani, anafinyanga kwa njia ya Roho Mtakatifu maisha yako, unakuwa kiumbe kipya. Kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 mstari wa 17 kinathibitisha neno hili. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 unasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Hii inatupa picha kwamba kumbe Yesu alifufuka ili atupe mwanzo mpya. Kama kweli unataka maisha mapya, mpokee Yesu katika maisha yako. Kama kweli unataka kubadilishwa, nguvu ya Mungu ibadilishe katika maisha yako. Mpe Yesu maisha yako. Wapendwa, Yesu alifufuka ili kutupatia mambo yafuatayo. Kwanza, ushindi dhidi ya shetani. Yesu alifufuka ili kutupatia ushindi dhidi ya shetani. Injili waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5, na Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 na wa 15. Uko ushindi kwa wote wamwaminio Yesu dhidi ya shetani wanaposimama na kutembea pamoja na Yesu. Lakini kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 23 kinathibitisha, Efeso sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 23, kwamba Mungu ametupa mamlaka dhidi ya shetani. Ametupa mamlaka, ametupa uwezo, ametupa nguvu. Andiko linasema nimewapa uwezo, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Leo mwamini amwaminie Yesu ana uwezo, ana mamlaka ya kukemea shetani katika maisha yake, ya kukataa dhambi katika maisha yake, ya kukataa kila kitu kiovu, kitu hiki ambacho zamani tusingelikiweza bila ya Yesu. Lakini uwepo wa Yesu katika maisha yetu unatufanya kupokea ushindi. Unapozungumza juu ya upendo wa Mungu ambao umefunuliwa duniani kupitia Yesu, watu hawaamini. Wanaona kama ni ujanja tu wa wazungu, ni dini tu imejileta hapa duniani ili kusababisha amani kwa namna fulani. Nataka nikuambie, tatizo la dhambi pale Edeni, halo, ndilo lililomfanya Yesu aje duniani. Kifo cha Yesu msalabani kinatengeneza njia kwa kila mwanadamu ili awe na nafasi ya kumuishia na kumtumikia Mungu katika maisha yake. Tomaso alihitaji ushahidi wenye mshiko kwamba kweli Yesu yu hai. Alihitaji ushahidi wenye mshiko kwamba kweli Yesu yu hai. Ndio maana anasema nitataka niweke vidole vyangu kwenye mikono yake, nataka niingize na mkono wangu kwenye ubavu wake. Alitaka ushahidi wenye mshiko. Ndugu zangu, wengi tunataka ushahidi, lakini kuna namna nyingi Mungu atathibitisha jambo hili katika maisha yako kama huamini. Lakini Biblia inasema ni heri uamini kuliko ungoje huo ushahidi ambao wakati mwingine utakutana nao ile siku utakapoitwa mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kwa hukumu, kwa sababu hapo hutakuwa na namna. Utamuona Bwana wa mabwana yuko mbele yako, vitabu vimefunguliwa mbele yako, na Bwana anaita majina sawasawa na kila mtu alivyoishi duniani. Hapo hutakuwa na namna. Ninakumbuka baba yetu wa taifa, mzee wetu marehemu Nyerere alizungumza maneno haya, akasema, wanasema kwamba huko kuna moto, si afadhali leo ujiandae ili ukae vizuri. Moto kama upo, ukiwa umejiandaa vizuri, kwa maana unaishi vizuri, hautakudhuru. Lakini kuliko ujikaze kwamba potea mbali wanatudanganya hawa, halafu ukakutana nao ukakosa mahali pa kukimbilia. Tengeneza leo maisha yako uwe salama. Jamani, haleluya.
Ili kuwa wa kwanza kwa yote yanayoendelea hapa, usiache kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele.